Introduction kidogo ya huyu jamaa ambaye anatoka nilipomwamini Kristo,
Ndĩna mĩaka 5 kuma rĩrĩa ndetĩkirie Jesũ.
na hiyo ni historia mrefu. Kwa hivyo hii kitabu nimeiguza for 5 years, na kila Sabato mimi nimeishi kusema happy Sabbath, happy Sabbath,
Na kau nĩ karũgano hihi karaihu. Ibuku rĩrĩ ndĩrĩthomete mĩaka 5. Na ndũraga njugaga happy Sabbath, happy Sabbath.
na tunaisema kwa njia ya formalism.
Tũmĩaragia na njĩra ya
Formalism ni kitu ya kawaida kawaida.
tarĩ o kaũndũ ga kawaida.
Ushaiona ile kitu tu unasema kawaida kawaida?
Ĩĩ, tarĩ o kaũndũ ga kawaida.
Formalism. Happy Sabbath, happy day, happy day, happy Sabbath. But rarely watu wanaingia to the core issue ya the term happy Sabbath.
No rĩrĩa andũ mekwarĩrĩria ũhoro wa ũndũ ũcio rĩ,
In the book of Genesis,
Kĩambĩrĩria,
one of the very beautiful phrase, yani ile verse mrembo sana kwangu ni hii.
verse ĩrĩa njega mũno nĩ ĩno, Kĩambĩrĩria
Genesis 1 and verse 31, isomwe.
1:31.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana.
Ndiyo, ni chema sana. Ya Kikuyu nasema aje? Mwenye kona ya Kikuyu?
Ĩĩ, tũgũthoma.
Na nĩ njega mũno.
Ni njega muno. Ya Kizungu inatumia the term very very. Kila kitu, mwanadamu, mimea wa saba.
Ya saba.
Sasa nataka tuende Genesis 2,
Kĩambĩrĩria 2, Mwanzo 2.
anza verse 1 to 3.
Basi mbingu na nchi zikamalizika
Ati mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
akastarehe siku ya saba.
Tulia hapo. Ya Kikuyu inasema aje?
Ciothe iria irĩ kuo ciarĩkirie kũũmbwo, naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo aikarĩte arĩkĩtie wĩra ũrĩa aarutaga, akĩhurũka.
Akihuruka. Ya Kikuyu inatumia kuhuruka. Kikuyu ya hard copy iko na hiyo terminology, inatumia hiyo terminology.
Ũgĩkĩrĩka o kũrĩka, o na mwaranĩrie wa ũingĩ wothe wakuo. Naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake aarutaga wa ũũmbi. Ningĩ mũthenya o ũcio wa mũgwanja akĩhurũka,
Oh, hata ya Kikuyu inatumia akihuruka, si ndio?
atiganĩte na wĩra wake wothe ũcio aarutĩte wa ũũmbi.
Simama hapo. Ya what? Happy
Tũroria kuga meaning ya happy Sabbath nĩ ta kuga atĩa?
So kila kitu kimemaliza kuumbwa
Kĩndũ gĩothe nĩ kĩarĩkia kũmbwo.
na chote ambacho kimeumbwa it is very good.
Good.
Ya Kiingereza siku ya saba, the first kitu cha kwanza ambacho Mungu alifanya
Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Ngai ekire nĩ kũhurũka.
ni kurest, si ndio? He rested, ambayo kwa Kikuyu inaita
Kũhurũka.
kuruka,
Hurũka.
si ndio? Si tuko sawa? Akihuruka.
Ĩĩ.
Now, sijui kama mnaingia kwa mawazo ya Mungu kama mimi.
Ndiũĩ kana mũraingĩra meciria-inĩ ma Ngai tani.
Sijui mnaona, nataka to sink in the mind of God when everything is good.
Kuga kĩndũ gĩothe nĩ kĩega rĩ,
Hebu kwanza twende, before tusonge kwa hiyo verse, twende Exodus
tũthiĩ Thama
31 anza verse 16.
31 na mweri wa 16. 31 16.
Ajili ya hayo
Kwa ajili ya hayo
wana wa Israeli wataishika Sabato,
wana wa Israeli wataishika Sabato
kuiangalia sana hiyo Sabato
na waiangalie sana hii Sabato
katika vizazi vyao vyote.
katika vizazi vyao vyote.
Ni agano la milele,
17.
ni ishara kati
Ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita
Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi,
Bwana alifanya mbingu na nchi.
akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
Aha. Tulia. Listen here. Kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi akastarehe. And he was, ya Kiingereza inatumia which term?
Soma.
He was refreshed. He was refreshed. He was refreshed after being refreshed. Ya Kikuyu, nitafutie hii jina ya Kikuyu.
Soma nani? Soma na.
Soma na Kikuyu Exodus hii 17.
17.
31 17.
Ĩkakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo rũũri rũrĩa rũgũtũũra
Unasoma 17, 31 17.
gatagatĩ gaitũ na Isiraeli tene na tene. Na gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ matukũ 6, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja, akĩnogoka.
Akinogoka.
Nĩ rũũri rwa gũtũũra gatagatĩ-inĩ gakwa na andũ a Isiraeli, amu nĩ Mwathani wombire igũrũ na thĩ mũthenya wa ĩtandatũ, na mũthenya wa mũgwanja ngĩtiga kũruta wĩra, ngĩhurũka.
Ngĩhurũka.
Ĩĩ, nĩguo yugĩte.
Hii inasema kuhurũka.
Sasa mutaniwia radhi.
Nĩ mũkũnjohera.
Tena kũnogoka nĩ ũndũ ũmwe na kũhurũka. Kũnogoka nĩ kũhurũka.
Ũndũ ũmwe, nĩ ũndũ ũmwe,
Ni kitu moja tu.
nĩ kĩndũ kĩmwe.
Sasa ndio niweze kudrive point yangu, mutaniwia radhi. Sasa hapa tutembee na Kiingereza.
Nĩ mũkũnjohera twambe tũrore gĩthũngũ hanini ũrĩa ĩkuga.
Ya Kiingereza imetumia the term refreshed and rested.
Rested.
God was refreshed and he rested.
Rested.
Hebu itafsiri na Kikuyu sasa.
Sasa kwa Kiswahili aliburudika na
Ah, Kiswahili yani kusemaje?
Starehe.
akapumzika.
Atĩ nĩakenereire na akĩhurũka.
Unasikia? Nafsi ya Mungu
Atĩ ngoro ya Ngai
iliburudika siku ya saba.
nĩ yakenereire
Alafu akarudi akafanya nini? Akapumzika.
na akĩhurũka.
Personally, wacha nipeane mfano. Personally, mara yangu ya kwanza kuona Mount Kenya hivi,
Reke njuge ta niĩ rĩu, rita rĩakwa rĩa mbere kuona kĩrĩma kĩa Mount Kenya
I was like, wow, what a wonderful thing.
nĩ ndakenire mũno.
Unaona hiyo feeling? Mara yangu ya kwanza kwenda Mombasa, nikaona ocean, maji haina mwisho.
Ndathiĩ Mombasa rĩ,
I was like, wow. Unaona hiyo feeling? I was like, wow. Eh? Maji. Sasa nakaa ndani ya mawazo ya Mungu, najaribu kuona everything is very good. Eh? Kila kitu ni
ndathiĩ Mombatha ngĩona maĩ, ngĩona nĩ mega,
and everything is very good, si ndio? And sasa nakaa hivi naona Mungu is like, wow.
ngĩona Ngai mũhotani.
Akiangalia mwanadamu anaona my very own image.
Arona mũndũ akona nĩ mũhianĩre wake.
God is like, akiangalia milima yenye ameumba, miti yenye ameumba, he is like, wow.
Arora irĩma na mĩtĩ akona nĩ indo njega.
The heart of God is refreshed.
Ngai akahurũka.
Sijui kama mnapata hiyo sense.
Yeah.
Huyo ni Mungu.
Ngai ũcio nĩ Ngai.
Haya, turudi hiyo Genesis. Tumefika verse 2.
Tũcoke kĩambĩrĩria.
Kwanza tumeona Mungu amekuwa refreshed na amefanya nini?
Rest.
Amepumzika.
Ngai akĩhurũka.
Tuendelee na hiyo Genesis.
Verse 3.
Enda Kiswahili kwanza kabla tu.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Aha. After hii kazi, hii mambo yote kufanyikia Mungu,
Mau twaria ũhoro wa kũhĩtũka.
ni nini inafuata?
Ngai akĩrathima,
akaibariki, ni baraka.
Baraka ndio inafuata, alafu
Akaitakaza kwa
akaitakasa.
akĩamũra
sababu katika siku hiyo
nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio rĩ,
Mungu alistarehe.
After God being rested, refreshed and being rested, akaona hii siku, this day, hii siku nitaibariki na nitaitakasa.
Akĩrathima na akĩmĩtheria.
Ya Kiingereza inatumia jina he sanctified. He sanctified the day. Ni nini maana ya sanctify? To sanctify.
Nĩ ta kuga atĩa?
Itenga.
Eh?
Itenga.
Kuitenga.
Akĩmĩamũra.
Si kuna hizi vitabu? Si ziko mbili?
Yeah. Yeah.
I have sanctified this book for a holy use.
Ũkamũra kĩndũ.
Mnapata hiyo sense?
Itenga.
Yeah.
So after God being refreshed,
Thutha wa kũhurũka rĩ,
refreshment, nataka hiyo refreshment, kufurahia hiyo siku, not hiyo siku, kufurahia mandhari na maumbile yake yeye mwenyewe.
gũkenerera ũmbi wake rĩ,
Hii siku akaitenga.
akĩmĩamũra,
Sanctification means separating something for a holy use. Akaitenga
akĩamũra thikũ ĩyo
ili itumike kwa ajili ya mambo takatifu.
nĩguo ĩkagwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matheru.
Amen.
Unashika?
Yeah.
So after him being rested and having that good feeling, hiyo feeling yenye Mungu alikuwa nayo,
Gĩkeno kĩu Ngai akenire nĩ ũndũ wa ũmbi rĩ,
akaona no, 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 no.
akiuga aca,
Hii siku haitakuwa siku ya kawaida.
mũthenya ũyũ ndũgũkorwo wĩ wa kawaida, reke ndĩwamũre.
Wacha niitenge na niitakase.
Nita.
Now, ni nani hapa ashawahi pewa zawadi na mtu ambaye anampenda sana? Ushawahi letewa gift?
Nũ ũrĩ waheo kĩheo nĩ mũndũ ũmwendete mũno?
Ushawahi letewa gift na mtu ambaye unapenda zaidi?
Nũ ũraheo kĩheo nĩ mũndũ amwendete mũno?
Hakuna mtu hapa ashawahi letewa gift na mtu anapenda. Yes, ulifeel aje?
Waiguire atĩa waheo kĩheo kĩu?
Ile kitu hiyo whatever ambayo uliletewa, ulihandle aje?
Wakiamũkĩrire atĩa kĩu waheirwo?
Ulihandle aje?
We ndwakenire mzuri?
Ulianza kuwekewa masheria ati hii kitu iweke hivi, iweke hivi, iweke hivi?
No anga werirwo ũrĩa ũrĩigaga kĩndũ kĩu?
Wewe mwenyewe ulichukua initiative ya kuhold that thing so dearly na ukaiweka vizuri. Now, this is the sense of happy Sabbath. Ile feeling ambayo Mungu alikuwa nayo
Ũndũ ũrĩa Ngai arĩ naguo thĩinĩ wake rĩ, rĩrĩa onire omba indo rĩ,
wakati ameona maumbile yote, alitaka kubagawia mwanadamu.
nĩendire nake mũndũ akenagĩrĩre ũndũ ũcio,
He wanted to share it with his very human being. Nashika hiyo sense.
akĩũhengere mũndũ
Sasa ndio maana Kristo anatuambia for Sabbath was meant for man and not man for
Man. Saba.
atĩ thabatũ yombirwo nĩ ũndũ wa mũndũ.
Sabbath. Sabato ni zawadi ya Mungu ambaye ametupatia.
Thabatũ nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai atũheire.
Na kwa yule ambaye anapenda Mungu hahitaji sheria mingi ili atunze Sabato.
Ũrĩa wendete Ngai ndarabatara gũtinda atĩ watho mũingĩ nĩguo amenyerere thabatũ.
We don't need a legalism type of life ndio ili tuweze kutunza Sabato. Ninamaanisha nini? Kuna watu Sabato ilipeanwa kabla ya dhambi ama baada ya dhambi?
Atĩ thabatũ yaheanirwo thutha wa mehia kana mbere ya
Kabla.
Before,
mehia?
Kabla.
mbere.
Kabla ya dhambi,
Mbere ya mehia.
Yeah.
sio? Kwa hivyo mwanadamu alikuwa in perfect harmony na nani?
Yeah.
Na Mungu.
Na Mungu.
Kuna zile sheria ambazo tunajua zinazunguka Sabato, sio?
Yeah.
Kwĩna mawatho marĩa mathiũrũrũkĩirie thabatũ.
Haya, wacha nipeane mfano gani? Hapa kuna mzee, wacha tuseme kuna mzee ako na son A na son B.
Heane mũhiano kidogo.
Alafu huyu mzee anataka kugawia hawa watoto wake shamba.
Hena mũthee arenda ena mwana wa mbere na wa kerĩ, na nĩarenda kũmagaĩra mũgũnda,
Anawapenda wote, anawapenda wote equally, sio?
na nĩamendete ũrĩa maiganaine o ũguo o erĩ.
Achukue son A, sasa ako na shamba yake aigawe.
Oe mwana wa mbere, ena mũgũnda atinie maita merĩ, ambĩrĩrie mwana wa mbere, amwĩre atĩrĩ, mwana wakwa,
Achukue son A, amwambie my son, hii ndio shamba yako, mipaka yako imetoka hapa mpaka hapa mpaka pale.
ũyũ nĩguo mũgũnda waku nginya haha nginya harĩa,
Hii ni shamba yako.
ũyũ nĩguo mũgũnda waku.
Arudi achukue son B, amwambie my son, hii ni shamba yako, imetoka hapa mpaka pale, na nakwambia usipande bangi hapa,
Oe mwana wa kerĩ, nake amwĩre mũgũnda ũyũ nĩ waku. Na nera mwana ndũkanahande bangi mũgũnda ũyũ waku, ndũkanahande mũraa,
usipande miraa hapa, usipande majani chai,
ndũkanahande macani,
usipande kahawa.
ona kahũa ndũkanahande.
Ni nini inakuambia the relationship between hawa watoto wawili kwa baba yao?
Nĩkĩ gatagatĩ ngwatanĩro ya baba wao na ithe?
Ni nini nakuambia?
Huyu ni mtiifu na huyu
Yes. Huyu ako in good condition, ako in perfect harmony na
Ũyũ nĩ
baba
baba yake.
manyitaine na ithe wega tondũ nĩ athĩka.
Anajua kile ambacho baba yake anapenda na kile afanya nini
Nĩoĩ
hapendi.
hapendi.
baba wao kĩrĩa endete na atendete.
Na huyu
Huyo sio mtiifu.
si mtiifu. Kwa hivyo ceremonial laws,
No wake rĩ ande kĩrĩa akwenda toguo ti mwathĩki.
si tunajua tofauti ya ceremonial laws na moral laws.
Nĩ
Ceremonial laws zilikuja kwa sababu ya nini?
Ya kutia nguvu.
Ya dhambi.
ceremonial law nĩ mawatho maya ta 600 marĩa
Kama hakuna dhambi, hakuna haja ya ceremonial laws.
ceremonial
Unashika?
Yeah.
law nĩcio ciathiũrũrũkĩirie mawatho 10.
Yes. If there is no sin, hakuna haja ya ceremonial
Korwo gũtiarĩ mehia rĩ,
Love.
laws.
mawatho maya mangĩ matingĩarehirwo.
Ndio Mungu anatuambia in the book of Jeremiah 31, anasema na nitaweka sheria zangu ndani ya mioyo
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31,
Yao.
yao.
nĩngũiga watho wakwa thĩinĩ wa ngoro cianyu.
In primary sense, yes, sawa, sheria za Mungu, the 10 Commandments zinaweza wekwa, but in real sense na in a broader perspective, it is the nature of God. Unasikia?
Watho wa Ngai nĩ mũhianĩre nĩ ũũmbi wa Ngai.
Nature ya Mungu, the spirit, ile nature nitaileta aje na Kikuyu? The nature of God inakaa ndani ya
Maumbile.
Ya mũndũ.
mwanadamu.
Ũũmbi wa Ngai ũikare thĩinĩ wa mũndũ.
Ũtheru wa Ngai waikara thĩinĩ wa mũndũ.
Na
Ũtheru wa Ngai.
ukipenda mtu hauhitaji uwekewe sheria ili umwangalie kwa sura.
Angĩkorwo nĩ wendete mũndũ rĩ, ndũngĩigĩrwo watho atĩ nĩguo ũmwendage.
Kuna sheria unahitaji kuwekewa? Ukipenda mtu unahitaji uambie usimuue?
Ah.
Ukipenda mtu unahitaji umwambie usimsengenye?
Ũngĩkorwo nĩ wendete mũndũ no wĩrwo ndũkamũrage.
Yes, because your nature inside you kuna ile pendo.
Tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku.
Kwa hivyo Sabbath, it is a gift ambayo Mungu alipatia mwanadamu
Wendo ũcio wĩ thĩinĩ waku. Thabatũ nĩ kĩheo aheire mũndũ
akiwa na upendo mwingi sana kwake, ili mwanadamu akuwe na this feeling ndani ya moyo wake.
ena wendo mũnene thĩinĩ wake nĩguo mũndũ akorwo na gĩkeno gĩkĩ arĩ na Ngai thĩinĩ waku.
Na kwa hivyo itakuwa very unfair, unakuja Sabato umebeba mawazo, sijalipa school fees,
Na rĩrĩa ũgũka thabatũ ũkuanĩtie mĩhang'o ya thĩ rĩ, ndirĩhĩte thukuru, nĩ ndĩhingĩirwo nyũmba niĩ manga cia matatũ rĩ, we ndũrĩ na gĩkeno gĩa thabatũ.
nimefungiwa manyumba. You are not happy in the Sabbath. You've not rested.
Angĩkorwo gũka thabatũ ũkuanĩtie maũndũ, ndũrĩ wagĩa na gĩkeno gĩa thabatũ.
Usijidanganye.
Ndũkehenie.
Lazima ukuwe in a complete rest.
No nginya ũgĩe na kĩhurũko gĩkinyanĩru.
Amen.
Amen.
Tuombe tuanze.
Tũhoe twa
Sikwangi nimewekwa kwa kabox.
Ndigagwo ka box-inĩ ũguo.
Nasoma vitabu mingi, naangalia imani tofauti,
Nĩ thomaga, nĩ nduĩragia na nĩ ndoraga mawĩtĩkio ma andũ.
na nikijaribu kufanya comparison
Na ndacigerania rĩ,
na kile ambacho tunaamini,
na kĩrĩa ithuĩ twĩtĩkĩtie rĩ,
hakuna imani ambayo ni murembo kama imani ambayo tuko nayo.
gũtirĩ wĩtĩkio mwega ta wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie.
Na kama haujui, tunaanza safari sasa.
Na angĩkorwo ndũĩ rĩ, nĩ ũkũmenya.
Tunaanza safari sasa.
Nĩ ũkũmenya.
Naomba nisomewe Waibrania 10 mstari wake ni wa 5.
Aibirania 10 mũhari wa 5.
Ajapo
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema,
ulimwenguni asema, dhabihu na toleo
dhabihu na toleo haukutaka,
hukutaka, lakini mwili
lakini mwili
uliniwekea tayari.
uliniwekea tayari.
Tayari.
The body thou hast prepared for me.
Atĩ mwĩrĩ nĩ wanjigĩire
Shikeni hiyo. Mwili umeniwekea nini?
Tayari.
Tayari. Kwa hivyo kuna noun ambayo inaitwa me na kuna another noun ambayo inaitwa body.
Mwĩrĩ nĩ wanjigĩire.
Body.
Tuko salama?
Yeah.
Mwĩrĩ.
Hizi ni vitu mbili tofauti.
B.
Na sasa hapa ndio tutaona urembo wa imani yetu,
Ici nĩ indo igĩrĩ tofauti. Haha nĩho tũkuona wega wa wĩtĩkio witũ.
mahali ambapo imefika, na hii ndio inatutofautisha na dini zingine zote.
Ici nĩcio itwamũranĩtie na makanitha mothe.
Hii ndio inatofautisha Mungu ambaye tunaabudu na Mungu ambaye anaabudiwa na imani zingine zote na Wakristo wengine wote tofauti na sisi.
Maya nĩmo mekwamũrania Ngai wa ma na Ngai wa andũ arĩa wa ũtarĩ wa ma.
Hii hapa. Now Nabii, si tuko na nabii ndani ya kanisa?
Yeah.
Na tũtirĩ na mũnabii thĩinĩ wa kanitha.
Anatuambia the mystery of incarnation, siri ya kufanyika mwili.
Siri ya utaua.
Siri
The mystery of incarnation is that divinity blended perfectly with humanity. Tunapatana?
Najaribu kuweka pia na Kiswahili.
Divinity ni uungu uli oana, uliingiana kabisa kabisa na ubinadamu.
Atĩ kĩhiko kĩa ũmũndũ na ũngai
No, not necessarily.
kĩa kĩroho yani
Divinity, kuna uungu ambayo ilifanya nini? Ilifanyika mwanadamu.
ũngai na ũmũndũ kũingĩrana.
Kuna mtu katika sehemu fulani ulimwenguni alikuwa sehemu mbili.
Kwĩna mũndũ thĩinĩ wa thĩ arĩ na njĩra igĩrĩ, arĩ na ũmũndũ, ũngai na ũmũndũ,
Alikuwa na uungu na alikuwa na ubinadamu. Na hizi zote zilioana vizuri, ziliingiana perfectly kabisa.
na ici ciothe ikĩhikania na ikĩingĩrana biũ.
Mnashika hapo? Kuna mwenye ako kichaka?
No ũtaramenya ũrĩa tũraiga
Kuna we hamwe? Sasa hapa tutaandika divinity, sio?
Yeah.
Hapa tutaandika humanity.
ũngai na ũmũndũ kũingĩrana.
Okay, now ni nani anaongea kwa hiyo verse?
Nũ ũraria thĩinĩ wa mũhari ũcio
Kristo.
Yeah.
twaria?
Kristo, si ndio?
Yeah.
Nĩ Jesũ we mwene.
Kristo mwenyewe anazungumza akielezea baba yake, anamwambia mwili ulifanya nini? Ulinitengenezea mimi. Tuko pamoja?
Yeah.
Atĩ mwĩrĩ ũrĩa wathondekeire niĩ
Mwili ulinitengenezea nani? Mimi. Sasa who is me? Hii ndio safari. Ama kabla tujaenda sana.
mbere tũtanathiĩ mũno rĩ,
Who is me?
Hiyo ni Yesu.
Yesu pana.
Kama
uungu
uungu.
Who is me? The me ambaye anaongea.
Mwana wa Mungu.
ni Mungu mwenyewe.
Mumenipea session ya Bible study. Bible study itakuwa ni sasa.
Muheire Bible study twaranĩrie
Teseni mawazo. Who is me?
Mwana wa Mungu.
Correct. Perfect. Hapa ni No, Son of God.
Christ.
mwana wa Ngai
Title gani ingine anakuwaga nayo hapa nyuma before his incarnation? Incarnation ni kufanyika mwili, baada wakati alipofanyika mwili.
atanatuĩka mwĩrĩ rĩ,
Kabla Kristo hajafanyika mwili, alikuwa na titles gani na gani na gani?
atanagĩa na mwĩrĩ rĩ,
Alikuwa na
aitwa mwana wa Mungu
Son of God.
na pia Mungu.
Tutafika hapo, acha tusiweke kwanza hiyo.
Mikaeli.
Aha, Michael.
Mikaeli.
Michael. Hii wacha tu prove hii. Hii tutaipata
Tũngĩmĩona mwana wa Ngai tũngĩmuona thĩinĩ wa waha
wapi?
John 3:6.
How can we prove this? John 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Ni nani alipeanwa?
Pekee.
Nũ waheanirwo?
Ni Kristo.
No, kulingana na hiyo verse.
Mwana wake pekee.
Mwanawe
It is a son ambaye alifanya nini?
Son, mwana.
alipeana.
Alipeanwa.
Alipeana. Nĩ mwana wa Ngai waheanirwo,
Not another God, si Mungu mwingine.
Yeah.
ti Ngai ũngĩ waheanirwo.
Na hebu wacha niulize swali hapa. Ni tofauti gani ya Son of God
Nĩ tofauti ĩrĩkũ ya mwana wa Ngai na Ngai
and God the Son?
na Ngai mwana?
Kuna tofauti ya hizi?
Yeah, kuna tofauti.
Tofauti iko wapi?
Hiyo Son of God ni mwana wa Mungu, na hiyo ukisema God the Son ni Mungu mwana.
Haya, hiyo umetafsiri.
Umetafsiri, lakini hujaweka utofauti, hujaweka utofauti.
Hiyo umetafsiri. Hujaweka tofauti.
Naweza sema Son of God ni mwana wa Mungu. God Mungu mwana, hakuna Mungu mwana, lakini kuna mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Mwingine Mwingine mwenye anaweza jaribu. Son of God inamaanisha ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kuna mzazi wake, sio?
Yeah.
God the Son is a God playing a role of a son.
Son.
Ni Mungu anachukua the role of a son. Tuko pamoja?
Yeah.
Na ndio hapa inatuletea tofauti. Wakati unaenda unaambia mtu, wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Eh. Unajua kuna tofauti kubwa sana.
Rĩu ũngĩũria mũndũ, we nĩwĩtĩkĩtie Jesũ nĩ mwana wa Ngai?
Kwa sababu kuna watu ambao wanaamini Christ is a metaphorical son.
Yeah.
Metaphorical son inamaanisha nini?
Kubadilika.
Kwamba huko nyuma eternity kulikuwa na tumiungu tutatu.
Tatu.
Atĩ nĩ kuga atĩ na kũu thutha nĩ kwarĩ na ngai ithatũ.
Mmoja akaamua,
Atĩ ũmwe akiuga
wacha mimi, wakakaa kikao,
atĩ acio atatũ magaikarania gĩikaro.
wakaona mwanadamu ataanguka. Sasa wakaamua sasa tutafanya mchezo wa kuigiza, metaphorical, tutafanya mchezo wa kuigiza. So mimi nitakuwa baba, wewe ukuwe mwana, na wewe mwingine ukuwe nini?
Atĩ haha nĩtũgwĩbanga. Atĩ niĩ ngũkorwo ndĩ baba, we nawe ũkorwo wĩ mwana, we nawe ũkorwo wĩ roho.
Roho.
Ukuwe roho. A metaphorical son. Mnashika?
Yeah.
Tofauti na ule ambaye tunaamini, kwa sababu Galatians 4 verse 4 inasema, for in the fullness of time God sent his own son.
Tofauti na ũrĩa twĩtĩkĩtie. Atĩ Galatia 4:4 rĩ, atĩ thutha wa mahinda makinya rĩ, Ngai nĩ arutire mwana wake
Ni nani alitumwa? Mwana wa
Mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Mungu, not a metaphorical son. Alafu kuna inaitwaje? Kuna mwingine nilikuwa nafanya discussion na yeye jana jioni, wanaamini kwamba ukimtajia who is your one God, anasema Yesu ndiye Mungu wangu mmoja.
Yeah.
Alafu anasema in the Old Testament Yesu alikuwa Jehovah.
Atĩ na kũu thutha Jesũ arĩ Jehova,
In the New Testament amekuwa Jesus.
na kĩrĩkanĩro kĩerũ na nĩ Jesũ.
Sasa in our dispensation ni Roho Mtakatifu.
Atĩ na nowe Roho Mũtheru. Eh?
Nikipata hiyo jina ya terminology nitawaambia. So kuna hiyo tofauti.
He nĩ tofauti ĩyo.
Now how can we prove this?
Ũngĩ prove ĩno atĩa?
Proverbs 30 and verse 4.
Thimo 30 mũhari wa 4.
Gani ingine? Proverbs 8 verse 22 to 30 something, si 34 hapo to 34.
8:22. Yeah.
Gani ingine? Daniel.
Matthew.
Matthew hapana.
Nataka Daniel Mikaeli. Nataka hii nini?
Mika 5 verse 2. Haya, gani ingine? Daniel 3 verse 20 inakuwa 20 what?
Daniel.
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu.
Jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako,
Alafu baada ya kusimama
na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
ambao
Na wakati huo watu wako watakaookolewa.
Verse 2, hiyo ni verse 2, verse 1.
Tena wengi wa hao
Walio watakao
walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
wengine. Kwa hivyo kipindi ambacho Mikaeli anasimama
Rĩrĩa Mikaeli akarũgama rĩ,
tunaona kuna ufufuo, sio?
nĩ kũrĩ kũriũkio
Yeah.
Kuna ufufuo wa wenye watapata uzima na wenye watapata aibu
Ya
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 milele.
milele.
milele. Sasa kipindi hiki ambacho Mikaeli anasimama na kunatokea ufufuo, enda kitabu cha Yohana 5 mstari wa 25.
Johana 5:25.
Unaweza soma 26.
Kwa vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Ndio. Verse hiyo ni 25, 26, 27.
Hiyo ni 26. 27 inasema, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu.
28.
Mstajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
Kwa hivyo ni akina nani watasikia sauti ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Kwa hivyo ni nani anafufua watu kipindi cha Danieli?
Yesu.
Mikaeli anaposimama.
Mikaeli.
Mikaeli anaposimama, si tunaona kuna watu
Mikaeli.
Mikaeli arũgama-rĩ, nũ ũkariũkia andũ?
ambao wanafufuka.
Jemedari.
Ngoja, Mikaeli anaposimama, si tunaona kuna watu ambao wanafufuka.
Yeah.
Wale ambao wanafufuliwa kulingana na Yohana, wanafufuliwa na sauti ya nani?
Ya Mikaeli.
Ya Mikaeli ambao ni nani?
Yesu.
Yesu Kristo.
Kristo Yesu. Tuko pamoja?
Yeah.
Further proof. 1 Thessalonians 4 verse 16.
Yeah.
Athesalonika wa mbere 4:16.
Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu.
Ehe. Ngoja. Pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu.
Malaika mkuu
Mkuu.
Ehe.
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Na parapanda ya Mungu. Ehe. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Paulo hapa umetumia lugha gani? Sauti ya
Malaika
Malaika mkuu.
malaika mkuu.
mkuu.
Malaika mkuu. Haya, enda kitabu cha Jude 1 verse 9. Nataka tushikanishe Thessalonians na Jude.
Yuda 1:9.
Inasema aje?
Minute. Mikaeli malaika mkuu.
Mikaeli malaika mkuu. Inatumia Michael the Archangel.
Yeah.
Tuko pamoja?
Yeah.
What is the meaning of arch? Nini maana ya arch? Chief. Yani kiongozi. Tuko pamoja?
Kana munene,
So he is the chief of angels.
munene wa araika.
Tunaelewana hapo?
Yeah.
Kuna mwenye ako kwa kichaka?
He mũndũ wĩ mũgũnda.
He is the chief of angels.
Angels.
Na Paulo anatuambia ni nani atafufua wafu?
Malaika mkuu.
Malaika mkuu.
Mũraika mũnene nĩwe ũkariũkia andũ na nĩwe Mikaeli.
Mkuu wa malaika ndio sauti yake itafanya nini? Itafufua. So without any single doubt, ni nani anafufua wafu kipindi cha mwisho?
Kristo.
Kristo, Michael.
Yesu mwenye, Yesu mwenyewe.
Again, hii jina Michael ni jina ya kizungu? We, hello, jina Michael ni jina ya kizungu?
Eh?
Mikaeli.
Hapana, hii ni jina ya Kiebrania, Michael, ambayo inamaanisha one who is
Gĩkĩ atĩ gĩkĩ nĩ Kĩhibirania.
God is like God.
like God. One who is like God.
God.
Ni nani ambaye mfano wa Mungu?
Mfano wa Mungu. No mũhianĩre wa Ngai.
Yesu.
Nani ambaye ni mfano wa Mungu?
Yesu Kristo.
Yesu.
Kristo. Hiyo ni kitabu gani? 2 Corinthians 4 and verse 4. Colossians 2 and verse 15. He is the express image of God.
God.
He is the express image of invisible God.
God.
Tuko pamoja?
Yeah.
Kuna mwenye ako na shida ya kutambua Michael? Hiyo tumeipapasa papasa hiyo.
He mũndũ wĩna thĩna wa gũtaũkwo nĩ mũraika mũnene
I think hiyo kwa wakati wenyu inaweza andaliwa kama study na walimu.
kana Mikaeli? No mũharĩrie ta na arimũ, nĩ arimũ kũmenya ũndũ ũcio.
But tuko sawa. Haya. Ni jina gani ambayo Kristo ako nayo in the Old Testament ingine kabla hajazaliwa? Tuko Bible study.
Mesia.
Mesia. Mesia ina apply yote. Actually precisely Mesia kwanza hata akizaliwa ni inamfit vizuri.
Mwana wa Daudi.
Mwana wa hapana.
Mm.
The angel of God's presence.
Yeah.
The angel of God's presence.
Present.
Ni
Malaika.
Kuna wenye wako na shida ya kutambua ya Kristo hivi?
Mtafsiri hiyo jina kwa Kiswahili.
Malaika, malaika wa Mungu.
Malaika wa uso wa Bwana.
Malaika wa uso wa Bwana. Mũraika wa ũthiũ wa Ngai.
Kwanza, I wish tungekuwa na wakati sasa, naona kuna hitaji ya kuweka hii msingi vizuri. But mniruhusu nipapase vizuri.
Atĩ nĩ kwagĩrĩire kũiga mũthingi ũyũ wega. Reke hutahutie tu.
Ukisoma kitabu cha John 1 verse 18, Kristo anasema hakuna mtu yeyote ambaye ameshawaiona.
Johana 1:18. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanona Ngai.
Hebu tusome hiyo John 1 verse 18. Na hii
Wakati wowote
aya, hata iko sawa hapo. Hakuna mtu ambaye amewahi muona Mungu wakati wowote ila
Wowote.
Gũtirĩ mũndũ wanona Ngai
mwana wa Mungu ambaye aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye ameona Mungu.
Baba.
tiga mwana wa Ngai nowe wanona wa Ngai we mwene.
Aya, soma Exodus 33 verse 11. Taamini Yesu ama Musa?
Tũkwĩtĩkia Jesũ kana nĩ Musa rĩu tondũ gũtirĩ mũndũ wanona Ngai na ningĩ
Yesu anatuambia hakuna mtu ambaye ameshawahi ona Mungu wakati wowote ila mwana wa Mungu aliye katika kifua cha
wothe.
chake.
Baba.
Tiga o mwana wa Ngai
Musa anatuambia alisema na yeye hivi.
nake araiga nĩonire Ngai.
Ni nani anasema ukweli, nani anasema uongo?
Musa alikuwa anaongea na Yesu.
Tutaprove aje?
Eh? Musa alikuwa anaongea na Musa, Musa alikuwa anaongea na Yesu.
Na Yesu.
Tutaprove aje?
John 5
John 5.
40, 45, 47.
Hebu tusomee hiyo.
Kwa maana kama mngelimwamini Musa,
Ehe.
mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Ehe. Mimi kwa maana ehe.
Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu?
Eh. Eh. Musa anasema Yesu anasema Musa aliandika habari zake.
Za Yesu.
Eh.
Sasa sisi tunataka ushahidi kwamba yule ambaye ameongea na Musa uso kwa uso si Mungu, ni Yesu.
Wa ni Yesu.
Hiyo ndio tunataka
Tata witũ atwĩra mehia rĩrĩa maingĩrire gũkĩgĩa na mũkuru
baina ya Mungu na
gatagatĩ ka mũndũ
Wanadamu.
mwanadamu.
na Ngai.
Na sasa tokea dhambi ilipoingia, anatuambia Mungu amesema na mwanadamu kupitia Yesu na
Kuma rĩrĩa mehia maingĩrire rĩ,
Malaika.
na malaika.
malaika. Sasa nataka to identify the angel of the Lord's presence. Nisome Zakaria na mkuwe makini sana. Zakaria 3 verse 1. Nataka mkuwe makini sana hapa.
Zakaria 3 mũhari wa mbere.
Haya. Sasa sikia, huyu ni Zakaria anaonyeshwa katika maono. Tuko sawa?
Zakaria aronio thĩinĩ wa kĩoneki.
Tuko sawa sawa? Mkuwe makini hapa, nitauliza swali. Maito.
Yoshua kuhani mkuu
Zakaria alionyeshwa Joshua mkuhani mkuu. Aha, tuendelee.
akasimama mbele ya malaika wa Bwana.
Aha.
Ngoja hiyo ikisomwa pia na tafsiri na Kiswahili. So rudia tena.
Kisha akanionyesha
Gĩcoka ngĩonio
Yoshua kuhani mkuu
Joshua mũthĩnjĩri mũnene
amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
arũgamĩte mbere ya mũraika wa Mwathani
na Shetani amesimama mkono wake wa kuume
na Caitani arũgamĩte guoko gwake kwa ũrĩo
ili kushindana naye.
nĩguo acindacindane nake.
Haya, simama hapo. Nataka tu examine hii verse. Mkuwe makini kabisa.
Reke tũrore verse ĩno na tũmĩrore na njĩra ĩno.
Ili nitauliza maswali. Huyu ni Joshua ambayo Zakaria anaonyeshwa.
Nĩngũria ũyũ nĩ Joshua, Zakaria aronio
Joshua yule ambaye amesimama mbele yake ni nani? Malaika wa
Malaika.
mũraika wa Ngai,
Bwana. Angel of God.
God.
Ya, malaika wa Bwana.
mũraika wa Mwathani.
Angel of God, si ndio?
Yeah.
Alafu ambaye amesimama mkono wake wa kulia ni nani?
Shaitani
Shetani.
Shetani.
Satan.
nake ũyũ nĩ Shaitani.
Haya, hiyo ni verse 1. Teremka verse 2.
Bwana akamwambia Shetani,
Sasa lugha imebadilika. Sikia, sasa Bwana akamwambia nani?
Shaitani.
Shetani.
Endelea.
Bwana na akukemee ewe Shetani.
Sikia. Sasa Jina ambaye inakuwa addressed kwa huyu imetoka kwa the angel of God. Sasa ni nani?
Bwana.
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 Anasema Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee.
Yeah.
Do you get that?
Yeah.
Yeah.
Kuna mwenye amepotea?
Hakuna.
Bana.
Now, sasa Zakaria in verse 2, huyu ambaye amesimama mbele ya Joshua, sasa hamtambui kama angel of Lord, anamtambua kama nani?
Joshua. Bwana.
Bwana.
Bwana. Na huyu Bwana sasa anakemea shetani kwa Bwana,
Kwa Bwana.
Arakemea Shaitani kwĩ Ngai.
Wa Mungu.
kwa Bwana ambaye yuko juu yuko juu
Mbinguni.
Mbinguni.
mbinguni. Proof number 1. Proof
Nitakuga atia?
number 2. Sasa unasikia huyu malaika
Huyu malaika sasa usemi umegeuka Bwana.
sasa ile jina anaitwa pia Bwana.
Bwana.
Mũraika ũyũ nĩetwo mwathani ũrakũma Shaitani
Anaitwa Bwana. Na ukiangalia kwa King James inamuita Lord, kwanza in capital.
na ĩkamwĩta mwathani.
Ukienda kwa concordance inatumia jina Yehova. Nasikia? So kama tungekuwa tunazungumza Kiebrania tungesema Yehova, Yehova akukemee.
Wako kama
Ni nani ambaye amebeba jina la Mungu ndani yake?
ni Yesu.
No ũkuĩte rĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wake.
Yesu Kristo. Hiyo ni kitabu cha Hebrews 1 verse 4 na Exodus 20 verse 23. Angalieni, namtuma malaika aende mbele yenu, msimtie kisirani, kwa maana hata wasamehe dhambi
Enyo. Zenu.
Zenu
zenu. Na jina langu liko wapi?
Ndani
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 mwake
yake na
yake.
yake.
rĩtwa rĩakwa rĩ thĩinĩ wake
Kwa hivyo huyu malaika ambaye jina la Mungu liko ndani yake na ako na uwezo ya kusamehe ni nani?
Yesu.
Yesu Kristo.
Haya, hiyo ni proof number 1. Proof number 2, twende
Ũma wa ũndũ ũngĩ wa kerĩ, tũthiĩ Kĩambĩrĩria 18.
Genesis 18, anza verse 1.
Ya Ibrahim
Sasa huyu ni Ibrahimu ametulia, ametulia verse 1.
18 verse ngapi?
Huyu ni Abraham ametulia.
Ũyũ nĩ Abrahamu ũikarĩte thĩ,
Endelea.
karibu na mialoni ya
Mwa Mamre.
Mamre.
Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake
Ehe. Ameketi tu pale nje mlangoni pa hema, ametulia, amerelax.
mchana wakati wa hari,
aikarĩte o hau mũramo-inĩ wake,
Ehe.
akainua macho yake akaona, na tazama,
akiona akĩcũthĩrĩria akĩona
Abraham alipoinua macho yake akaona, aliangalia.
watu watatu wamesimama mbele yake.
andũ atatũ marũgamĩte mbere yake.
Ngoja. Taratibu, ni watu wangapi wamesimama mbele ya Abraham?
Watatu.
Watatu, andũ atatũ.
Watatu.
Haya, tuendelee.
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki.
Alipiga mbio kwenda kufanya nini?
Agĩthiĩ kũmatũnga,
Lugha ambayo inatumika hapo ni gani? Kuwalaki.
Okay.
Plural or singular? Ni wingi ama
Kuwalaki ni wingi
Wingi.
si ni wingi?
ya
So lugha ambayo mwandishi anatuambia Abraham amepiga mbio kwenda kuwalaki wote wakiwa ngapi?
agĩthiĩ kũmatũnga andũ aya atatũ,
Watatu. Endelea.
kutoka mlangoni pa hema akasimama mpaka nchi,
Ehe. Akasimama akasujudu,
akainama mpaka nchi, akasema,
akainama mpaka nchi, akasema.
akĩinamĩrĩra nginya thĩ.
Bwana wangu,
Mwathani wakwa,
Abraham amesema aje?
Bwana wangu,
Bwana wangu.
Singular or plural?
Singular.
Bwana wangu.
Mbona ni watatu na Abraham anatumia singular?
Mmoja
Sasa Bwana ndio Yesu ndio Bwana
mmoja ndiye mmoja ndiyo Yesu,
Kwa hivyo kuna mmoja kati ya wale watatu
mmoja
watatu
ambaye hakuwa mtu wa kawaida,
wa kawaida.
ni Yesu mwenyewe.
hakuwa malaika wa kawaida, alikuwa ni Kristo Yesu. Endelea.
kama nimeona fadhili machoni pako,
Kama nimeona fadhili machoni pako, not machoni
Zenu
pao, not
penyu, si ndio?
Yeah.
no angĩkorwo nĩ nyendekete maitho-inĩ maku,
machoni pao, nakwambia usinipite sasa.
Nakwambia
Sasa anaongea na yeye
ndũkahĩtũke rĩu.
na yeye specifically yeye usinipi.
sasa, usinipite sasa, mimi mtumwa wako.
Mimi mtumwa wako. Haya verse, nataka uteremka hapo verse akileta maji.
Akileta maji na yaletwe basi maji kidogo,
Na yaletwe basi maji kidogo.
mkanawe miguu.
Sasa ni lugha gani inatumika hapo sasa? Plural. Kwa hiyo ikifika ni kwa kunawa miguu.
Ruler.
Ni plural sasa, anawapea service wakiwa wote.
Wote.
Kwa hivyo kati ya wale watatu ambao walikuwa,
Wanawe wote metha thĩinĩ wa andũ aya atatũ makorire Ibrahimu, ũmwe arĩ Jesu.
mmoja alikuwa Kristo. Na ukiruka verse 19, wawili ndio walienda wapi?
Kristo.
Sodom.
Dom.
Unakumbuka wawili walienda Sodom kutoa
Ya.
Yeah.
Lutu.
Erĩ nĩo mathire Sodomu.
Kristo akabaki na Abraham
Ibrahim.
Ya.
wakikula bargaining, wakiponda nyama, si ndio? Si aliwachinjia. Hiyo
Nĩwe
Yeah.
ni proof number 2.
amathĩnjĩire.
Last proof, Exodus 3, anza verse 1. Last proof. Tumalizane na hiyo side.
Ũndũ wa gatatũ,
Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro
Aya, tukue taratibu.
Mkwewe, sio mkewe.
Mkwewe.
mkwewe ya
Hapa kuna Musa anachunga kundi la baba mkwe wake, si ndio?
Kondoo. Yeah.
kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Kuhani wa Midiani. Horebu, teremka.
Malaika wa Bwana akamtokezea
Ngoja. Ni nani ametokezea Musa?
Malaika wa Bwana.
malaika wa
The angel of God. Endelea.
katika mwali wa moto.
Sasa kulingana na hiyo verse, ni nani alikuwa in the burning bush?
Yesu.
Yesu mwenyewe,
Kulingana na hiyo verse.
Malaika wa Bwana.
The angel of
malaika wa Bwana.
God.
God.
Malaika.
Malaika wa Bwana ndiye alikuwa in the burning bush.
Bush.
At your own free time utaisoma yote. Teremka verse 13.
Verse 13 inasema, Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu, tazama,
tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli
nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia,
na kuwaambia, Mungu wa baba zenyu amenituma kwenu,
alafu nitawaambia
nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
nini?
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Musa, I am that I am.
I am
Who is the I am?
Christ.
Prove ya Kristo ndiye I am. Tupewe ushahidi ya Kristo ndiye I am.
Ni Mungu. Ni Mungu ndio.
Ufunuo 1 mstari wa 4.
Usoma hiyo.
Ni Mungu ndio. Yeye aliyeko, ndiye atakaye kuweko.
Tupewe ushahidi. Ufunuo 1 mstari wa 4.
Hebu yo.
Hiyo ni Alpha and Omega.
Omega.
Wacha twende haraka. Soma John 8 verse 58.
John
58.
8:58 inasema
Yohana 8:58.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu hasija kuwako, mimi
Mimi.
Mimi niko.
niko.
So before Abraham was, I am.
Ya
Nani ndio I am hapo?
Yes.
Yesu mwenyewe,
Na nani alikuwa anaongea na Musa in the burning bush ni nani?
Yesu mwenyewe.
Yesu.
Yesu, the I am himself.
Himself.
This is ni one of the very beautiful subjects. Sina wakati wa kuprove
Atĩ nĩ ũrutani wa ma mũno na ndina ihinda rĩa kwethera mũno
ya kuprove venye ni nani aliongea na Musa.
atĩ nũ waririe na Musa.
But nitawapea assignment, homework.
No ngũmũhengere homework.
And then msome kitabu cha Judges. Someni Judges 1, Judges 2 na mruke Judges 6.
Judges 1,
Iko na answer ya ni nani ambaye aliongea na Moses juu ya muda.
Judges 1 na 2 na
Sasa subject yangu haikuwa hapa. Subject yangu ilikuwa hapa.
Hapo.
Sasa
Swali tu kama hujatoka hapo maana unaruka. Umetoka hapo na utarudi. Nina swali. Sasa yule aliongea na Musa akimpa hizo mbao mbili za mawe, ni Mungu mwenyewe ama ni Yesu?
Ni Yesu.
Yesu.
Ni Yesu mwenyewe.
Ni Yesu ndiye alipeana hizo. Sawa.
Hiyo kulingana na roho ya unabii AD. Haya, tuko sasa hapa. Sasa tumeona hapa nyuma alikuwa the divine Son of God.
He is a literal son of God. Sina wakati wa kuprove hii, nataka kusonga pale.
Narenda gũthiĩ na mbere na hau.
Sasa
Lakini ungeuliza hapa umefika, kuna mwingine pengine hakuna swali.
Oh, kuna mbio.
Usiende umalizie na ubakize mwingine alikuwa hajashika mtu. Mwanadamu anatembelewa na Yesu. Alikuwa anatembelewa na wakati dhambi ilipoingia ndio mwanadamu sasa anatembelewa na Yesu, lakini kabla ya dhambi Mungu alikuwa wazi pamoja na mwanadamu.
Haya, on another pia nikijaribu kuongeza, tunaambiwa malaika mbinguni wanamtazama Baba kupitia nani? Kristo.
Araika maroraga ithe kũhĩtũkĩra Jesu.
Na Kristo mbinguni anaitwa the treasure of heaven. Ukisoma kitabu cha Early Writing kuna page pale, wacha nikikumbuka hiyo topic nitakuelezea. Dada White akielezea kuhusiana na zile dunia zingine ambazo hazijaanguka.
Na Dawidi akĩaria ũhoro wa thĩ iria ingĩ itarĩ ciagwa mehia-inĩ rĩ,
Haya, akielezea anasema zile dunia zingine ambazo hazijaanguka wanamtazama Baba
thĩ iria itagwĩte itarĩ ciagwa mehia-inĩ rĩ,
kupitia Kristo,
maroraga ithe kũhĩtũkĩra Jesu
na wako na sura ya Kristo perfectly.
na mena ũthiũ wa Jesu biũ.
Wako na sura ya Kristo perfectly kabisa in harmony. In Enoch tukiambiwa alitembea na Mungu inamaanisha nini?
Alikuwa na uhusiano, ushirika, ukaribu, ukaribu.
Alikuwa na uhusiano, alitembea maisha matakatifu kabisa kabisa.
Nĩ arekuhanĩirie na Ngai mũno.
Unaona, aliweza kuishi maisha ya ukaribu pamoja na Mungu, hakuchangamana na wenye dhambi kwa njia yoyote ile, ile kutembea na Mungu kabisa kabisa, mpaka Mungu akaona huyu, hakika huyu hafai kukaa na wanadamu wenye dhambi, wacha nimlete kwangu. Sijui kama nimejaribu. Haya. Masaa mengine nitafanya tu research, tutaongea. Masaa ya lunch tukiumauma turudi huko nje. Sijui kuna mwingine hapo na swali?
Kwĩna mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria guo tũrorio kana kwĩna mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria? Sasa
Huyu hapa.
nilikuwa niongeze kidogo nini? Tunaposoma John 14 uso kwa uso, John 14 verse 17 mpaka 19.
Inasema
14 17 mpaka 19.
ndiye Roho wa kweli
Ndiye Roho wa kweli,
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea
atĩ ũyũ nĩguo roho wa ma thĩ ĩtangĩhota kũmwamũkĩra,
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui,
tondũ roho wa Ngai ndonagwo nĩ thĩ na ndĩmũtambũraga,
bali ninyi mnamtambua,
no inyuĩ nĩ mũtambũraga roho ũcio wa Ngai,
maana anakaa kwenu
tondũ roho ũcio wa Ngai aikaraga kũrĩ inyuĩ
naye atakuwa ndani yenu.
na akoragwo thĩinĩ wanyu.
Tunasema mpaka sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Endelea. Sijui kama ni hapo hapo inasema nani na huyo roho nanyi mnamuona. Dunia
Bado kidogo, kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi mtakuwa hai.
Hebu sikia, dunia haijaiona roho wa Mungu.
Ile juu
Yeah.
No, sawa.
hapo ndio naenda nikimalizia.
Ruka.
Aya, after incarnation tulipata nani? Huku ni Son of God Michael, the angel of Lord's presence, divine Son of God. Sasa baada ya kufanyika mwili
Thutha wa gũtuĩka mwĩrĩ rĩ,
tulipata nani?
Mwanadamu.
Mwana wa Adamu.
Mwana wa Adam, son of Adam.
thutha wa gũtuĩka mwĩrĩ to agĩtuĩka mwana wa mũndũ.
Gani ingine hapa ni mingi sana. Hapa ni mingi.
Mwana wa Daudi.
Seed of David, hiyo ni Romans 1 verse 3. Seed
David.
of David.
Emmanuel.
David Emmanuel,
Ngai hamwe na ithuĩ.
Mungu pamoja nasi. Gani ingine?
Nimeisema sana. Nikiwa huko nimeisema sana.
Lamb.
Galatians, eh?
Lamb of God. Lamb, lamb.
The Lamb of God. Hiyo ni John, Lamb of God. John 1 verse 28, si ndio? Lamb of God. John ama Matthew. Kuna ingine? This is the hope of humanity, and here lies the beauty of our religion. Hapa sasa nataka mkuwe makini. Tukifinalize, tukifanya final touches.
Ndĩrenda mũikare mwĩ makini.
Some Galatians 4 verse 4. Hiyo si nimeitaja sana hiyo.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
When the fullness of time came,
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke.
God sent his son born of a woman. Ni verse gani inakuja kwa mawazo yako?
Atĩ aciarirwo nĩ mũndũ. Nĩ verse ĩrĩkũ ĩroka thĩinĩ wa meciria maku nĩguo ũrorio?
He is born of a woman. Ni verse gani inakuja kwa mawazo yako? Genesis 3 verse 15. Christ became a seed of a woman.
Woman.
Nĩwe mbegũ ya mũtumia.
Seed. Seed of a woman.
Jesu nĩwe mbegũ ya mũtumia. Kĩambĩrĩria 3:15.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wake na uzao wako.
Ehe. Ehe. Ehe.
Huo
Utakuponda kichwa.
Utamponda.
utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Kisigino.
Haya. Christ became a seed of a woman. Nani anaona urembo hapo?
Urembo.
Ni nani anaona kitu hapa?
Nũ wona kaũndũ hau kega?
That Christ became a seed of a woman. Hallelujah. Ni nani anaona kitu
Nũ wona kĩndũ ta niĩ?
kama mimi hapa?
Nũ wona
Christ became a seed of a woman. Na hii ndio inatutofautisha sisi hapa General Conference, Jehovah Witness na Wakristo wengine wote wote na Wakatoliki.
Wote.
atĩ hau nĩho hakuĩte ũtiganu wa madini ciothe na ithuĩ.
Biblia inaniambia Christ who is the divine Son of God. Christ ambaye ako na divinity, ambaye ako na uungu. Si tunaambiwa Ephesians 3 verse 9, Mungu aliumba ulimwengu kupitia nani?
Jesu ena ũngai.
Yesu.
Kristo.
Yesu.
John 1 verse 1 inasema in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
God. God.
Kwamba Kristo ako na nature ya
Mungu
Kristo nĩ arĩ mũhianĩre wa Ngai.
Mungu. Nataka mshike hiyo.
Ndĩrenda mũnyite hau.
Yeah? Mnaona mwenye tunazungumzia?
Yeah.
Sasa huyo he became a seed of a woman. What does it mean Christ being the seed of a woman? Inamaanisha nini?
Ni kanisa nini? Inaitwa nini?
Soma Ufunuo 12:17.
12:17.
inasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, washishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Wa Yesu Kristo. Haya, sawa. Kidogo tuko karibu. A seed of a woman. A seed of a woman
Rũciaro rwa mũtumia, uzao wa mwanamke.
inamaanisha we share a common genealogy. Genealogy is tuko kwenye muhiriga moja na Kristo.
Mũhĩrĩga ũmwe.
Nani hiyo inamguza kama mimi venye inaniguza?
Nũ ũcio ũrahutio nĩ ũndũ ũcio tani?
That we share a common genealogy.
Ni upendo wa Mungu hapo.
Eve, nikiita Eve, mom. The divine son of God anaita Eve, mom.
Nani anaona the beauty in that? Brother, nikuulize, wewe unaweza feel aje? Eh? Unaweza feel aje that the deputy president of Kenya is your real brother?
Ũngĩigua akenete atĩa atĩ mũthamaki wa bũrũri e brother yaku?
Unaweza feel aje?
Nasikia poa sana.
Eh?
Naweza furahia.
Mm.
Unaweza shikika kweli?
No ũhutĩke mũthamaki wa bũrũri e brother yaku?
Unaweza shikika? Now, this is the beauty of our religion, the beauty of our faith, that my real brother, my real brother,
Amen.
Brother yakwa haca rĩ,
he is at the right hand of God in heaven.
Amen.
e guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na nĩwe ũ?
Ni nini itanifanya niishi na uoga?
Na nĩwe Jesu Kristo.
Ni nini?
Nothing.
Now, the divine son, soma Hebrews 2 verse 11.
Wahibrania 2:11.
The divine Son of God, the divine Son of God, he is now my real brother. I share a common genealogy pamoja na yeye. Soma hiyo usikie utamu. Hebrews 2 verse 11.
Wahibrania 2:11.
Tupelekane vizuri.
Maana yeye atakasaye
Maana yeye atakasa. Ni nani anatutakasa?
No ũtũtheragia
Ni Kristo.
Kristo.
Tuko pamoja, ni Kristo anatutakasa.
Yeah.
Endelea.
Na hao wanaotakaswa
Na hao wanaotakaswa ni akina nani wanatakaswa, watu wangu?
sisi
kanisa,
Ni sisi.
kanisa
na ithuĩ tũtheragio
Amen.
Amen.
Ehe, endelea.
wote pia watoka kwa mmoja.
Wote pia, wote pia watoka kwa mmoja. Alafu
Kwa ajili hii haoni haya kuitwa ndugu zake.
kwa ajili hiyo
Amen.
ati aoni haya kutuita nani?
ndugu za ndangĩigua thoni gũtwĩta brother cia Jesu,
Ndugu zake. For he see no shame to call us his brethren.
Brother, maana brethren.
My friends,
ndangĩigua thoni gũtwĩta brother ciake.
ni nguvu gani ya giza inafai kupewa wasiwasi?
Nĩ hinya ũrĩkũ ũngĩkorwo wĩna guoya angĩkorwo Jesu nĩ mũrũ wa nyũkwa kana nĩ sister yaku?
Hakuna.
My real brother, nikienda kudebate na Waislamu nawaambia personally,
Ndaria na ithĩramu ndĩmeraga atĩrĩ,
I have a brother, personally a brother, my real brother seated at the right hand of God.
niĩ ndĩ brother yanyu, atĩ brother yakwa rĩ nĩ Jesu Kristo na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai.
Amekaa mkono wa kuume. That is the beauty.
Atĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gĩkeno.
Nikienda kudebate na watu wa Thai, mihiriga kenda muyuru, huku ndio ngome kwao. Hii ndio ngome yao, si nilikuwa huko. Yes.
Gũkũ nĩkuo kwao kwa mĩhĩrĩga kenda mũiyũru.
Nikiwaeka chini, unajua wanasemaga Wakristo tuko na miungu tatu.
Na maiga thĩ rĩ,
Nawaambia no.
na maigaga atĩ tũrĩ ngai ithatũ,
We only have one God.
ithuĩ tũrĩ a Ngai ũmwe.
Na nawasimamishia mafungu, nawaambia niko na Mungu mmoja.
Na ngamera maandĩko tũrĩ a Ngai ũmwe ithuĩ.
And kwa huyo Mungu mmoja, yule ambaye amekaa mkono wake wa kuume is none other.
No ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ brother yakwa.
My own brother. My very own brother.
Tũrĩ a Ngai ũmwe na
Na ile upendo yenye ako nayo ndani yake si upendo iliyo na unafiki.
atĩ wendo wa Ngai kana wa Jesu ti wa ũhinga, ti wa ũhinga.
Haina unafiki. Ni nini itanifanya niende kwa magoti nimwombe Baba kupitia my own brother, alafu nikuwe na mashaka hata nikimisia?
Nĩkĩ gĩgũtũma ngwaga gũthiĩ maru-inĩ ndurie maru hoe Ngai kũhĩtũkĩra Jesu Kristo na nĩkĩ?
Ni nini? Ni nini?
Gũtirĩ.
Ni nini?
Nĩkĩ kĩngĩtũma?
This is the beauty. Hii ndio urembo wa imani yetu.
Ũũ nĩguo ũthaka wa wĩtĩkio witũ.
Na hakuna dini ingine iko na imani kama hii.
Hakuna.
Gũtirĩ ndini ĩngĩ ĩna wĩtĩkio ta ĩno, ũthiĩ matu-inĩ kana ũthiĩ nakũ.
Hakuna. Uruke uanguke uende kote. Jehovah Witness wanasema Kristo is a son of God by creation.
Atĩ Jesu nĩ mwana wa Ngai thĩinĩ wa ũũmbi, aca.
Nawaambiaga no. Christ is not the son of God by creation.
No.
Jesu ti mwana wa Ngai thĩinĩ wa ũũmbi.
He is a literal, literal son of God by birth.
Kuzaliwa.
Ah, sawa.
By birth.
Kuzaliwa.
Na wananiulizaga kama hata wa SDA wa huko General Conference.
Nĩ gũciarwo nginya SDA ya conference rĩ, ndaikara na mapasta mao rĩ,
Nikikaa na hao mapasta, oh, kwa hivyo Mungu ako na bibi. This is the only language wanawaambiaga.
Yaani nilisikia akiuliza hivyo kwa mkutano.
manjĩraga kaĩ Ngai e mũtumia nĩguo aciare Jesu.
Na ni MSDA anauliza hivyo.
Mwesdia kabisa.
Atĩ mwe SDA aroria atĩ kaĩ Ngai e mũtumia nĩguo aciare Jesu.
Kwanza kuna siku nilikuwa hapa Kirinyaga.
Wakaniuliza maswali ingine hata siwezi sema hapa mbele ya watoto.
Haha Kirinyaga makĩnjũria ndingĩaria mbere ya ciana haha maũndũ mangĩ nĩ manjĩrire ũru.
Ati Mungu akona mwanamke. Mungu anazaa kama mwanamke.
Kaĩ Ngai aciaraga ta mũndũ nĩguo akona mwana wake.
Mimi hainishtui. The fact is I worship a God ambaye anaitwa the Almighty, Almighty, Omnipotent.
Mm. Omniscient.
Omnipotent. Omnipotent. Wewe unajua maana ya omnipotent?
Hebu mtumishi guzia kidogo unapoendelea. Biblia inaposema Yesu ni mwana wa Mungu, yaani kuzaliwa kwa Yesu ni kwa kivipi sasa? Ujaribu kuelezea kidogo angalau, kwa maana ndio sio wenye kuna hiyo swali kama hivyo unaulizwa, mnajadiliana, mwingine asiende kuchanganyika vile ataelezea mbona Yesu aitwa mwana wa Mungu, alizaliwa kivipi?
Oh, kuna wenye wanaweza kuwa ataelezea oh. Kivipi? Sitatoka hapa kama sijagusa hiyo.
Aciarirwo atia Yesu ũyũ nĩ Ngai?
Lazima nitaguza hii, lazima nitaguza hiyo. Sasa kabla niguze hiyo, what is the meaning of omnipotent? Omniscient, omnipresent ndio everywhere.
Mm.
Omnipresent ndio everywhere.
Ulizia na Kiswahili waelewe mzuri.
Omnipotent. Omnipotent sijui venye nitaitafsiri kwa Kiswahili. Omnipotent hata ni vizuri ndio wajue hizi terminologies, hizi ndio tunagongana nazo huko kwa mavitabu.
Mm. Yeah.
Omnipotent. What is the meaning of omnipotent? Omnipotent is almighty. Yeye ni mwenye nguvu, ni mwenye uweza. Yeye ndiye kinara, unasikia?
Mm.
Yeye ndio kigogo.
We nĩwe wĩ hinya wothe, gũtirĩ hinya, we nĩwe wĩ hinya wothe.
Hakuna zaidi yake. Yeye ndio nguvu zote ziko na yeye. Ziko na yeye, kinara kabisa ndiyo Mungu. I worship a God who is omnipotent.
Omni.
Hahitaji mwanamke ndiye akuwe na mtoto.
Atĩ ndekũbatara mũtumia Ngai nĩguo agĩe mwana.
Exactly.
Atakuwa na mtoto ni mweza.
Amen.
Ene agĩe mwana ena hinya wothe wa kũgĩa mwana.
And my God is not selfish.
Ngai ti mwĩendi.
Si selfish ati anapenda akae peke yake.
Ngai ndendaga tu aikare e wika.
Akiniambia niwe na familia, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuwa na familia.
Yeah.
Angĩnjĩra ngĩe na mũciĩ, we nĩwe warĩ wa mbere kũgĩa na mũciĩ.
Wengine wakaniuliza, unajua ndio to prove. Sasa wacha tuanze kuingia.
Na reke tũingĩre rĩu hau kwanja.
Wacha tuingie hapo. Genesis.
Kĩambĩrĩria
Soma Genesis 1 verse 26.
1:26.
Pastor wa General Conference wana mavitabu mingi wanatuelezea Kristo.
Tuelewe hivyo, mtu kwa mfano wetu.
Ngai akiuga nĩ tũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ.
So ni more than one, ni jina plural.
Kwa hivyo ni more than one.
Mm.
Kwa sura yetu
Imefanyika kwa sura yetu, kwa mfano wetu.
Mm.
Endelea.
wakatawala samaki wa baharini.
Wakata verse, enda hiyo verse 27.
27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wetu wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Ngai akĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
He created male and
Ngai akĩũmba mũndũ mũrũme na mũndũ wa
Female.
female.
nja na mũhianĩre wake.
Haya. Wangapi wameumbwa?
Wawili.
Nĩ aigana mombwa
Wawili.
Wawili.
mombwo?
Si ndio?
Mm.
Account ya creation ya Genesis 2. Mwanamke aliumbwa kivipi?
Tondũ ya mume
Alitolewa ndani ya nani?
Yeah.
arutirwo thĩinĩ wa mũthuri.
Ya Abraham, ya Adam.
Ya Adam.
Yeah.
Tuko sawa?
Yeah.
Hapo jina God imeapply for both, iko hiyo jina God. Hebu enda Genesis ndio nilete point yangu kwa haraka. Genesis 5 verse 1.
Kĩambĩrĩria 5 mweri wa mbere.
Hii ndiyo kitabu cha vizazi vya Adam. Siku ile Mungu alipoumba mtu
Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu,
kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke,
na mwanamke akawaita jina lao
Adam.
aliwaumba akawabariki, akawaita jina lao Adam.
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 Mm.
Kwa hivyo jina Adam imesimamia male and female.
Female.
Tuko pamoja?
Yeah.
Atĩ rĩtwa Adamu rĩrũgamĩrĩire mũtumia na mũthuri.
Wako wawili. Ukienda Genesis account ya Genesis 2, ambaye aliita female Eve ni nani? Adam.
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 Tuko pamoja?
Yeah.
Now, Adam mwenyewe jina yake Adam akiwa Kiongozi wa familia, the human race. Jina yake inateremka kutoka kwake, kwa mkewe mpaka kwa watoto.
Kwa watoto.
Kwa watoto.
Tuko pamoja?
Yeah.
Eh.
And thus the name God inaanza kutoka kwa baba, kwa mwanawe na inatuteremkia mpaka sisi tunakuwa wana wa Mungu.
Mungu.
Atĩ Ngai rĩtwa rĩake riumĩte harĩ ithe, mwana, rĩgakinya harĩ ithuĩ.
Tuko pamoja?
Yeah.
So kwa account ya Genesis 2, mwanaume alilala, mwanaume akatolewa ubavu, mwanamke akatoka ndani ya mwanaume.
Mwanaume.
Atĩ mũndũ wa nja aumire thĩinĩ wa mũndũrũme.
Kuna mtu wanaulizaga maswali eti unafananisha Kristo na mwanamke.
We atĩ ũrahanania Jesũ na mũndũ wa nja na mũndũ wa nja kweli?
If Biblia imetupia that account. Furthermore, mimi sipatagi shida.
Niĩ ndirĩ thĩna.
Ni mwanadamu gani amekuja duniani bila kuwa na presence ya mwanamke? Kuna mtu amezaliwa bila mwanamke?
No wanoka gũkũ thĩ ataciarĩtwo nĩ mũtumia.
Hapana.
Haya, hebu soma John 1 verse 3.
Johana 1 mweri wa 3.
Vyote vikafanyika kwa huyo
Sikia, vyote vikafanyika kwa huyo. Huyo ni nani?
Yesu.
Kristo,
Yesu Kristo.
Yesu. Ehe, na
wala pasipo yeye
pasipo Kristo hakuna
hakikufanyika chochote.
Hakikufanyika.
kile ambacho wanadamu wanafanya kwa kuzaa. Tutatumia lugha gani? Procreation, kuendeleza
Uzazi.
Uzazi.
uzazi, sio?
Yeah.
Now in Christ, soma Ephesians 3 verse 9.
Efeso 3 mweri wa 9.
Alafu ni prove Kristo alizaliwa namna gani na Baba, alafu tufunge tumalize tuombe.
Na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote,
Ehe. Ndio. Ehe. Vyote. Ehe, kupitia
ili sasa kwa njia ya kanisa
Maliza hiyo inapoteza. Ya Kiingereza kuna mwenye ako na ya Kiingereza?
Iko hapo.
Tusome na mwenye ako na ya Kiingereza, King James.
And to make all men see
And to make all men see
what is the fellowship of the mystery,
what is the fellowship of the mystery
which from the beginning of the world hath been hid in God, who created all things by Jesus Christ.
in God who created all things by who?
Jesus.
Jesus Christ.
Jesus Christ. Kwa hivyo Mungu aliumba ulimwengu kupitia
Kwa Yesu Kristo.
Yes.
kwa Yesu. Babangu alinizaa kupitia nani? My mom.
Mama.
Are we together?
Kutoka kwa mama.
Yes.
Yes. Na mi sikuanguka kutoka juu nikakuja.
Niĩ ndiagũire kuma igũrũ ngĩgwa, ndaciarirwo kũhĩtũkĩra mami.
I have a mom. Yes. Haya. Enda kitabu cha Matthew 12 and verse, anza 44. Ni proof.
Mathayo 12.
Matthew 12 verse 44.
pepo mchafu
Ati pepo mchafu.
amtokapo mtu.
Haya, soma na Kiingereza.
Nasema halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu.
Ya Kiingereza.
Nasema usome na Kiingereza.
Oh. Then he said, I will return into my house from whence I came out. And when he is come,
Haya, from hence I came out. Kuna jina ambayo imetumika came out. Hii kwanza inazungumzia mtu ambaye amepagawa na nini?
Na pepo.
Na pepo. Haya, kuna jina ambayo imetumika hapo inaitwa
Out.
came out. Sasa Kristo anaelezea watu kwamba mtu ambaye amepagawa na pepo
Toka ndani.
Kristo aratarĩria andũ atĩ mũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo nĩ ndaimono rĩ,
ikimtoka inaenda inawandawanda huko, inatena
atĩ ndaimono icio ciaima ithiaga ikorũra, igacoka igacoka.
inarudi. Kwa Kigiriki kuna majina mawili ambayo yametumika, yamekuwa translated kama came out.
Thĩinĩ wa Gĩgiriki rĩ, he marĩtwa merĩ mahũthĩkaga,
Haya, ya kwanza ni hii inaitwa exakomai. Exakomai inamaanisha kitu ambacho kiko ndani alafu kifanye nini?
nĩ ta kuga kĩndũ gĩ thĩinĩ
Kitoke.
kiume.
Kuna mwenye anaelewa hiyo?
Ĩĩ.
Kuna mwenye yeye inamupotea.
Hena mũndũ worwo nĩ ũtoĩ?
Kitu ambacho kiko ndani alafu kito, ndio hiyo inaitwa exakomai.
Kĩndũ gĩ thĩinĩ kiume.
Alafu kuna ingine inaitwa zakomai. Zakomai nayo inamaanisha moving from one point to another point. Niko hapa, nimetoka hapa, nimekuja wapi?
Ngaima haha ngathiĩ harĩa.
Hapa. Tuko pamoja?
Twĩ hamwe.
Haya, sasa endelea na Kiingereza.
And when he is come, he findeth it empty, swept and furnished.
Haya, sasa hiyo jina came out, jina ya Kiebrania ambayo imetumika came out ni exakomai, kwamba hii unclean spirit ilikuwa ndani ya huyu mtu, sasa imefanya nini?
Imemtoka.
Imemtoka.
Imemtoka atĩ spirit ĩno yarĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩ yamuma.
Aya, verse 44. Verse 44. Hiyo hiyo Matthew 12 verse 44 Kiingereza.
Then he said, I will return into my house from whence I came out.
Ehe, where I came. Aya, pia ikienda iwande wande izunguke huko, inasema itarudi kwa nyumba yake ambayo ilitoka.
Atĩ maroho mamwe morũra rĩ mathiaga makaiga macoke mũciĩ kũrĩa maimire.
Where I came, jina ambayo ni ya Kigiriki ambayo imekuwa translated ni jina
Examai.
exakomai. Aya, soma Acts 16 verse 18 Kiingereza.
Atũmwo ngapi?
16 verse 18.
18.
But Paul, being grieved, turned and said to the Spirit, I command thee into the name of Jesus Christ to come out of her.
To hiyo to come out, itoke ndani ya huyo msichana, ndani ya huyo msichana. So na hii msingi,
Mũthingi ũyũ
nataka twende hii translation exakomai. Sasa tusikie kwa maneno ya Kristo yeye mwenyewe akizungumuza.
Yesu akĩaria we mwene.
Enda kitabu cha John 8 verse 42.
8:42.
Nasema 8:42. Yesu akawaambia,
Jesus said unto them,
kama Mungu angekuwa baba yenu,
if God were your father,
Angĩkorwo Ngai nĩ ithe wanyu,
mngenipenda mimi,
ye would love me.
no mũnyende,
kwa maana nilitoka kwa Mungu.
Sikia, Yesu anasema alitoka kwa
tondũ ndaumire kwa Ngai.
Mungu.
Kwa Baba.
Mungu. Kiingereza inasema aje?
Come out.
Jesus said unto them, If God were your father, ye would love me, for I proceeded forth
Proceed.
For I proceeded
Proceeded.
and come from God.
forth. The word proceeded forth imekuwa translated from a Greek word exakoma.
My.
Hii inakwambia nini? Kristo alikuwa wapi?
Ndani ya Mungu.
Ndani ya Baba.
Alikuwa ndani ya Baba. Endelea. For I proceeded forth
And came from God.
and came from God.
Neither came I of myself.
Sasa sikia. Sasa hiyo jina neither came kwa Kigiriki imekuwa translated kama hii za komai. So alitoka ndani ya Baba alafu
Kakuja.
si ametoka, ndio nabii anatuambia Christ is God in infinity but not God in personality.
Yeah. Personality.
Personality.
Kwa nini amesema hivyo nabii? Christ is God in infinity but not God in personality. Nabii anamaanisha nini? Nabii anamaanisha hivi kwamba nature hii ni mbao.
Yeah.
Tunakubaliana hii ni mbao.
Rũrũ nĩ rũbaũ.
Yeah.
Nikikata ka piece
Ingĩruta kapici njeherie rĩ,
nitoe hapa. Kuna tofauti ya hii piece na hii.
heta no akorwo ngũrani ya rũbaũ rũrĩa ndigire haha na rũrũ? Hakuna.
Hiyo ni kubwa na hii ni kadogo.
Hii ni kubwa, hii ni ndogo,
Nĩ ndogo.
Ndogo.
but nature ni same.
No
Ni same.
Unapata?
rũbaũ no rũbaũ rũmwe.
Yeah.
Nature ni same. And thus Christ ako the very nature, nature yake. Mnashika?
Yeah.
Nature ya Kristo ni ya uungu.
Mũhianĩre wake nĩ wa ũngai.
Ni ya uungu. Lakini kutoka wakati alipokuwa na personality.
Kuma rĩrĩa aigire kando
Kutoka kuwe na personality, amekuwa yeye ni son of God.
Son of God.
nĩ mwana wa Ngai.
Ni kama mimi. Ukiniita Emmanuel Ochieng, Ukiniita Emmanuel Ochieng, unanipeleka 1994 nilipozaliwa.
Ũrandwara 1994 rĩrĩa ndaciarirwo.
Lakini ukiniita mwanadamu, unanipeleka wapi?
No ũngĩnjĩta mũndũ mwanzo uumbaji.
Unanipeleka huko Edeni. Tuko pamoja? So Christ tukimuita God, tunazungumza kuhusiana na nature yake ambayo ni infinity.
Ũrandwara o ũmbi-inĩ. Twamwĩta Ngai rĩ, tũramwĩta kũringana tondũ nĩ mũhianĩre wa Ngai.
Lakini personality yake yeye hapa, baba hapa, yeye ni nani? Son of who?
No gatagatĩ gake na Ngai rĩ, nĩ mwana wa Ngai.
Son of God.
God.
Tuko pamoja?
Yeah.
Amen.
Haya, tusome verse 2 tumalize.
Iko sawa.
Ehe. Soma John 16 verse 27.
Awapenda kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nilitoka kwa Baba.
Ehe. Unasikia, mimi nilitoka kwa Baba.
Hiyo ingine,
Ehe, verse 28.
nilitoka kwa Baba nami nimekuja hapa ulimwenguni.
Alitoka kwa Baba, alafu akakuja wapi?
Ulimwenguni.
Ulimwenguni, alafu
Tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba.
Ehe, tena. Haya, tukimalizia swali, a common sense question.
Kĩũria mũria rĩu.
Kila
Yesu mwenyewe anasema, anazungumza na Nicodemus.
Jesu aria na Nikodemo.
Anaambia Nicodemus, for God so loved the world that he gave his only begotten
Nĩ ũndũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mwana wake wa mũmwe.
begotten son, that whosoever believeth on him shall have everlasting life.
life.
Nini maana ya begotten?
Atakaye mwamini.
Mwana wake wa mũmwe nĩ ta kuga atĩa?
Begotten. Hii sijui tutaiweka aje kwa Kikuyu. What is the meaning of the term begotten?
Good.
Mzaliwa,
Maana ya jina begotten.
mzaliwa,
And Adam was 130 years and he begat Seth.
mzaliwa, yani kuzaa, kuzaa,
Tuko pamoja?
Kuzaa.
Begotten means kuzaa.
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 Kwa hivyo Kristo ni mzaliwa wa nani?
Wa Mungu.
Si wa kuumbwa.
Ti wa kũmbwo.
Exactly.
Si wa kuumbwa.
Yesu ti kũmbwo.
Tumalizie na Proverbs.
Yesu nĩ gũciarwo.
Proverbs 8.
22.
Gatũrĩkie na Methali 8:22.
Proverbs 8:22.
22, 8, 22.
Kwanza soma verse 1.
8:1 inasema, je, hekima hali
Haya, ni nani anazungumza hapo? Who is talking there? Proverbs 8. Ni nani anaongea Proverbs 8?
Proverb 8 rĩ, nũ ũraria hau?
Wenye wamefika hapo.
Nũ ũraria hau Proverb 8? Nũ ũraria hau? Yesu mwenyewe.
Ijasema Yesu.
imesema hekima uge.
O mwandi
Kwa hivyo ni nani anaongea in Proverbs 8? Wisdom.
Yeah, wisdom.
Hekima.
Wisdom.
Wisdom. Tunaweza prove aje wisdom ni Kristo?
Tũngĩhota gũtaũkwo atĩa
Kando, unajua hizi vitu kwa roho nabii ziko direct.
Eh,
ũgĩ nĩ Yesu?
kuna kitabu hapa ninasema hekima
Wakorintho wa kwanza 1 ishirini na
Ehe, 1:24. Kristo ndiyo hekima ya
ya Mungu.
24.
Mungu.
Ah,
Na pia kuna Luka. Luka nikikumbuka nitawaambia, but hiyo Kristo ndiye hekima ya Mungu.
ya Mungu.
Kwa hivyo bila shaka lolote Kristo ni anazungumza katika Proverbs 8. Tuko pamoja?
Ya.
Sasa huyu Kristo mwenyewe anajinenea aje kujihusu? Endelea 22 sasa.
22 inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Ati Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake,
kabla ya matendo yake ya kale.
kabla ya matendo yake ya kale.
Nilitukuka tokea milele tangu awali.
Kwa hivyo kuna huyu ambaye anazungumza ambaye ndiye hekima.
Nĩ atĩ niĩ nĩndaimĩrire kuma o tene wa tene.
Kuna huyu ambaye anazungumza ambaye ni hekima, na sasa anazungumzia kuhusu Bwana, kuhusu Mungu.
Bwana, kuhusu Mungu.
Sasa endelea verse 23.
Nilitukuka tokea milele tangu awali,
Ndaimĩrire kuma o tene wa tene
Ehe.
kabla haijawako dunia,
Ehe.
gũtanagĩa thĩ,
Wakati visipo kuwepo vilindi nilizaliwa.
Yama. Unasikia venye Kristo anasema kabla kuja kuwa na vilindi, kabla dunia haijaumbwa,
Gũtanagĩa thĩ rĩ, niĩ ndarĩ o kuo ndeimĩrire.
Kristo alifanya nini?
Kabla milima haijawekwa imara,
Alitukuka.
Alifanya nini?
kabla ya vilima nilizaliwa.
Alizaliwa.
Nĩndaciarirwo.
Mmeshika hiyo?
Nĩndaciarirwo.
Kabla ya milima na kila kitu na nini na nini zote, Kristo alifanya nini?
Alizaliwa.
Alizaliwa. Hiyo inatupeleka Wakolosai 1 mstari wake ni wa 15 kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu wa viumbe vyote, kabla dunia, kabla malaika na zingine zote zifanywe.
15. Wa Mungu. Avyo.
Kristo alifanya nini? Alizaliwa. Tuko pamoja?
Eh.
Yes.
Yes.
Amen.
Amen.
Yeah, that's lies. Hapo ndio hapa ndio msingi na ndio foundation ya imani yetu.
Hau nĩho mũthingi
Yesu aliwauliza wanafunzi, watu wananena aje kunihusu mimi?
wa wĩtĩkio witũ. Jesu oririe arutwo ake atĩrĩ, andũ maigaga atĩ niĩ nĩ niĩ ũ?
Wanafunzi wakamwambia, wengine wanasema wewe ni nabii,
Arutwo makiuga korwo wĩ mũnabii, we wĩ Elia.
wewe ni Elia, wewe ni nani? Lakini Kristo akawageukia wanafunzi wake
Jesu akĩmoria, inyuĩ na inyuĩ rĩ,
akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani?
mugaga niĩ ndĩ ũ?
Petro akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Petero akiuga atĩrĩ, we nĩwe mwana wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo.
Yesu akafurahi, akamjibu akamwambia, ewe Petro,
Jesu agĩkena akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we Petero,
mwili na damu hazijakufunulia hii,
ti mwĩrĩ na thakame wakũguũrĩria ũndũ ũcio, no Ngai ũrĩa witũ wĩ matu-inĩ nĩwe wakũguũrĩria ũndũ ũcio.
bali Baba yangu aliye juu mbinguni ndiye ambaye amekufanya nini? Amekufunulia. Na juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu
Na igũrũ rĩa mwamba ũyũ, igũrũ rĩa mwamba ũyũ, igũrũ wa ihiga rĩrĩ, nĩngaka kanitha wakwa.
nitalijenga kanisa langu. Kanisa la Mungu limejengwa juu ya msingi wa mwamba Kristo ambaye ndiye mwana wa Mungu.
Kristo nĩwe ihiga rĩa koine rĩa Ngai.
Not metaphorically, not another God, but Christ, mwamba ambaye ndiye mwana wa pekee wa nani?
Kristo nĩwe ihiga, nĩwe mwana wa mwanya wa Ngai.
Wa Mungu. Na hapa ndio upendo wa Mungu unadhihirika. Ni nani hapa angewahi penda kuona mtoto wake ambaye amemzaa akiwa mzima, akiwa sawa kabisa, apate ulemavu?
Nũ ũngĩenda kuona mwana wake amũciarĩte e mũgima
Kuna mtu mwanadamu?
akue kĩonje? Nũ ũngĩenda mwana wake atuĩke
Hakuna.
Now, can you imagine this?
kĩonje?
Can you imagine this? Tumefurahi kusikia Kristo is our real brother.
Nĩ twakena atĩ Jesu nĩ kĩ brother itũ.
Ukisoma Philippians 2 inasema huyu ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu hakuona sawa kufananishwa na hicho, bali alinyenyekea, akajishusha, akafanyika mwili na akatii mpaka mauti.
Ũũ ahanaga ta Ngai rĩ, no nĩenyihirie agĩtuĩka mwĩrĩ na agĩathĩka nginya gũkua o ũguo wa mũtharaba
Sasa imagine this for all eternity, milele yote, milele yote.
tene na tene.
Mwili wa Kristo ambaye alikuwa nao, mwili wa utukufu, hatawahi rudishiwa, haitawahi rudi, ataishi kuwa mwanadamu milele yote.
Agũtũre mũndũ tene na tene, e mũhianĩre wa mũndũ tene na tene.
Wewe unafikiria ni kitu baba alikuwa anafurahia? Faith and Works natuambia ingekuwa ni aibu sana kwa Kristo kuchukua ubinadamu wa Adamu kabla ya kuanguka. Kabla Adamu hajaanguka pale Eden, ingekuwa ni aibu sana kwa Kristo kuchukua huo umbile. Lakini hakuchukua hiyo. Alichukua ubinadamu ambao umedhoofishwa na dhambi
Jesu oire mwĩrĩ wa mũndũ wehĩtie nĩ ũndũ wa mehia
kwa zaidi ya miaka 4,000.
4, exactly.
Zaidi ya miaka 4,000.
mĩaka 4,000.
Antediluvians ambao walikuwa wameanguka na kwa dhambi, hii Biblia it is nothing to them. Hii ni kitu hakuna. Au walikuwa wanatumia ile oral, wanachania, na hata even after 100 years venye alipokezwa ingekuwa very correct. Ule ni mtu angecram hii Biblia yote, uwezo wa akili ambayo walikuwa nao.
Now.
Mimi chapter hata moja hii Biblia sijahifadhi kwa kichwa. Angalia ile unyonge ambayo niko nao.
Ta rora ũhũthũ witũ wa mwĩrĩ.
Sasa Kristo alichukua huo unyonge.
Ũhũthũ ũcio nĩguo Jesu oire.
Antediluvians wanajaribu kuangalia pyramids zilijengwa aje.
Ũhũthũ ũcio nĩguo Jesu oire.
Hata siku ya leo hawajaweza kutambua venye pyramids zilijengwa. Tunaambiwa wale walikuwa majitu walijenga, lakini Kristo hata hakuchukua hiyo. Alichukua dwarf. Ati mtu mrefu sana ni futi 6, futi 7. Alichukua umbile.
Jesu oire ũmũndũ witũ.
That kind of love.
1 John 4 verse 7 and 9 kwamba upendo wa Mungu umedhihirishwa kwa maana alimtuma mwanawe.
Yatumire mũrũ wake, mwana wake wa Mungu.
That is the love. That is our foundation of our church.
Ũcio nĩguo wendo. Ũcio nĩguo wendo wa Ngai.
Elder Gombe.
Asante.